Right. Asante sana. Maridadi. Na ikiwa ni stari moja tena maridadi zaidi hapa, basi tunakuja kulianza picha yetu design kama hii, na ni pahali na ambapo tunakuja kumpata jamaa hapa, basi moja kati ya mastara kwenye Euro Cinema, jina lake ni Benji. Benji mwenyewe ndio huyo. Benji alipigwa simu hapa basi bila shaka pale na mpenzi wake ambaye alikuwa anachomoka sehemu za mbali, mpenzi wake kwa jina na Donna, na Donna akamwambia leo hata kama ni nini, hakika ninalala kwako, upende usipende.
Go.
I'm sorry, okay? Work's just taking longer than I expected.
Look, I'm just calling you to let you know that I'm coming home tonight and you're probably going to be busy, so you don't have to worry about picking me up from the airport.
Round and clear. Sitaki kujua kama utakuja kunichukua hapa basi kwa airport, lakini kitu moja nataka ujue, sitaki kujua ni nini ambacho unafanyaga huko siku mingi sana hujakuja, na sasa kwenye unakuaga kazi huko ndiko na ambako ninakuja. Na tayari yako kwa ndege hapa basi Donna.
Come on, don't hang up.
Come on, wacha kukata mawasiliano. Lakini mawasiliano ikakatwa. Kisha na maana hapa basi Donna ako kwa ndege anakuja kumtembelea Benji, na Benji hakuwa anataka. Sasa Benji alishindwa ngai wa iguru hii. Na venye leo niko na maplan. Kumbe Benji alikuwa na plan zinginezo, lakini sasa Donna ambaye ni mke wake, kwanza sio girlfriend, ni mke wake, alimwambia upende usipende, mimi ninakuja kuko unakaaga. Abana cheza na wanawake wa siku hizi.
Boy.
Hataki kujua chenye ambacho Benji atafanya, lakini yeye hakika amesema yeye anakuja live and direct kwake Benji. Wakati huo huo, kumbe Benji alikuja kapatwa na terrorist ambaye anajulikana kama vile Harriet. Harriet mwenyewe ndio huyo. Harriet alikuja kamwambia hapa basi, Benji, I want to make and change your life. Kuna kampani unafanya hiyo kazi.
Million
Kuna code zinajulikana kama vile Genesis 7.
plus
Nataka uende unitolee hizo code and I'll give you $10 million.
the new life. Or you don't give me the code.
Na ukikataa naua bibi yako.
And your wife dies. Maybe less.
Okay. No, I get it. I get it. This is all just Donna's idea of a sick joke, to get back at me.
Lakini Benji akamwambia nimejua sasa umeanza ile mchezo. Hii ni ile mchezo inaitwa patikana. Hii unataka kuninasa. Hii ni naswa. Lakini aliambiwa hii sio naswa. Najua bibi yako kwa ndege. Na ni mimi na control hilo ndege. Kama unataka kuokoa maisha ya bibi yako na watu wote ambao wako kwa ndege ambao nimebeba hapa, basi bila shaka pale bibi yako, nataka ukubali mambo mawili.
Set.
Nataka Genesis 7 code. Hizo kodi ni muhimu zaidi, zinaweza kutusaidia hapa basi kupora banki yoyote hapa duniani. Chenye ambacho ninataka ni Genesis 7 code. Mimi nitakupatia $10 million ukikubali kunipatia Genesis 7 code. Usipofanya hivyo, nitaua bibi yako na wenzake wote ambao wako kwa hilo ndege. Hiyo tu ndio ninataka. Either fanya chenye ambacho ninakuambia, ama watu wengi sana wasio na hatia wafe, ikiwemo bibi yako. Ikiwemo bibi yako. Na ili ujue mimi sichezi. Si unajua mwenzako ambaye hapa basi bila shaka pale mnafanya kazi na yeye, I made a deal like that to him. Akakataa. I killed him. I killed his wife. I killed his children. I killed his entire family. Hivi ndivyo si ufanya. Angalia kama umepata hiyo habari. Mtu ambaye ameripuliwa kwa meli, yeye na watoto wake na bibi yake na nyanya yake na mama yake na familia zao wote, ni sisi tumefanya hicho kibarua. Sisi ni watu ambao tunajua hapa basi binadamu anahitaji pesa. Take the $10 million, okoa maisha ya bibi yako, uokoe maisha yako na watu wote ambao wako kwa ndege. Mwanzo najua unapenda bibi yako, najua bibi yako ako kwa ndege na najua bibi yako anakuja hapa. Kwa hivyo hamna haja ya kufe. Fanya tu venye ambavyo ninakwambia Benji. Mwanzo usipofanya hivyo, sisi ni materrorist, sisi ni hatari kubwa, na hakika tutaweza kuangamiza hao watu wote ambao wako kwa ndege. Na hatuchezagi sisi, husema na kufanya.
What do you even want the code for?
You don't get to ask questions. What's it gonna be, Benji? Make up your mind.
Usitake kujua tunataka kufanya nini. The Fast and the Fierce are title la horror cinema, The Fast and the Fierce, title la horror cinema. Mus Arkhana anahusika kukuandalia vile vile basi kwenye horror cinema. Mimi Davila. Hawa basi wote ni kati ya binadamu walioweza kuhusika basi kukuandalia hakika hapa basi kwenye horror cinema. Jarikoro arahusika pia kukuandalia kwenye horror cinema. Jason Tobias akahusika vile vile basi kukuandalia kwenye horror cinema, bila kusahau Mandi Atusato, Mandi Atusato bado arahusika kukuandalia. Na moja kwa moja basi, dogo brother, wapenzi watazamaji, ndege ndilo hilo basi likichomoka upande wa California na kuelekea upande wa Los Angeles. Ndege linaelekea upande wa Los Angeles na ni sare moja tena maridadi zaidi, na ni akiwemo hapa basi Donna ambaye ni bibie hapa basi bila shaka pale Benji, na sasa hawana habari kwamba na kueti lile ndege linakontroliwa na materrorist through teknolojia hali ya juu zaidi. Kunaye hapa basi bila shaka pale pilot yule hapa basi bila shaka pale rubani kwa jina lake kamili ni Musa Arkana. Musa Arkana hapa basi ni title ama ukipenda ni jina lake kamili. Kumbuka title la sinema ni The Fast and the Furious, Fast and the Furious hapa basi ni title la horror cinema. Basi ndege ndilo hilo likachomoka all the way from California likakamu likakamu, sasa linataka kutua upande wa Los Angeles. Kisa na maana hapa basi kumbuka ni ndege. Ndege ni kitu ambacho kinachomokaga hapa basi speed nyingine hujawahi ona. Na wale ambayo hamjawahi bebwa na ndege, example mzuri sana ya venye mtu anasikiaga kuwa amebebwa na ndege ni kubebwa na gurutoki. Sijui kama ushabebwa na gurutoki. Ukitaka kujua venye mtu anasikia kuwa amebebwa na gurutoki ama na ndege, tafuta kipi kimoja ukiambia kitengeneze gurutoki, alafu ukalie iteremke kwa mteremko. Venye utasikia hivyo ndivyo exactly mtu anasikiaga kuwa amebebwa na ndege. Alright. Iza kubebwa na ndege is all the same iza kubebwa na gurutoki. Unaona?
Take your seat.
Haya, sasa ilifika pahali ambapo sasa watu wakati ndege linaenda kutua, ndugu brother wapenzi watazamaji, lazima uweze kufunga safety belt. Lazima uweze kutighten wa safety belt. Kwa hivyo hapa basi huyu manze kwa jina la Alexis ambaye ni air hostess alianza kuwafahamisha hapa basi kila mtu aweze kutulia. We macho ina kaa chini bana. Tuko karibu kutua, we kaa chini, wacha kujiniki. Huh? Anajionea wale traffic police. Elewa pia wakati ndege linaenda kuna kwa na traffic police, kuna polisi wanaitishaga kitu kidogo juu ya hewa, wanakuwa amekanyaga matu. Sasa anasimamisha, akisimamisha ndege inasimama, polisi anapatiwa kitu kidogo. Ni mambo ina happenigi, especially wale ambao hamjai bebwa na ndege, lazima mjue mambo kama hii. Ukibebwa na ndege lazima ubebe kitu kidogo juu polisi atasimamisha ndege ikiwa juu gani, lazima umpatie kitu kidogo. Okay, sasa ilikuwa ni pahali ambapo watu wameanza sasa kunugunika. Mwanzo ndege inafaa kuwa limetua na bado halijatua. Ilikuwa ni ndege bana, kuchomoka upande wa California kuja upande wa Los Angeles sio mbali sana. Sasa naye matarudi huyu. We, mimi nataka kwenda kuona game. Sasa Rex sasa akamwambia ndio, unataka kwenda kuona game, hatuna TV hapa kwa, nataka kwenda kuona game. Lazima nione hii game, nione venye ambavyo Chelsea itapigwa bao na Manchester United. Lakini kidogo hivi akakuja mniga akamwambia, Gadhi, keti chini. Ndege ndilo hili na sasa linatafuta namna ambavyo litaweza kutua. Ruti kando hapa basi kuna jamaa kwa jina la Cult. Cult mwenyewe ndio huyo. Hali kadhalika hapa basi kuna mama ambaye anahisi kitefutefu. Unaona ni ndani ya ndege kuna mama ambaye anahisi kitefutefu, wololo yaye, huenda basi alikuwa amekula maharagwe nyingi sana. Na kumbuka kwa ndege hauwezi ulizwa ukinyamba, inakuwaga it is self contained. Ukisikia kwenda kutoa hewa mbaya unaenda msalani pale pale ndani ya lile ndege. Na hapo ndipo bado alipo Donna. Usije ukasahau ndugu brother mpenzi mtazamaji, hapo ndipo alipo yule manze kwa jina la Donna. Na ndugu brother mpenzi mtazamaji, usije ukasahau hili ndege ndilo ndege ambalo materrorist wanadai basi wanalicontrol. Na ndipo Donna alikuja akaketi karibu hapa basi na Carl. Carl siku mingi hajawahi ona manzi mrembo stara kama hiyo. Hey, we. Are you sure wewe sio crossbreed?
Ya binadamu na malaika kana haradhi ati ai hapana wewe na wewe ai hakuna never ever.
Until next week.
Unakaa mrembo sana bana. Ndwagithakara muno. Sijali ni mambo ya Mungu, ni Mungu kunihurumia. It's by the grace of God that I'm beautiful. Hey, thakara muno. Lakini manza kamwambia ukiona vyaelea jua vimeundwa. Kwa hivyo hata kama mimi ni mrembo namna gani, basi jua mimi ni mali ya DJ Afro. Ah, sorry. Jua mimi ni bibi ya mtu. Mimi ni mali ya jamaa anaitwa Benji. Na hapo ndipo hapa basi Kala alimwambia ni kweli, hata mimi najua hapa basi. Najua wewe ni bibie Cult. Ninajua hicho ni kitu ambacho ninajua. Kuna pahali tulikuwa na wewe na ukaniambia. Kumbe kabla hapa basi Manza japanda hili ndege alikuwa amepitia pahali hapa basi akajipatia kamnyweso, akajipatia kamnyweso na walipatanaga hapa basi na Carl. Kwa hivyo Carl alikuja kumwambia hapa basi, uliniambia siku iliyoweza kupita kwamba na kwa eti wewe ni mke wake Benji. La, lakini hapa basi hata hivyo Carl akamwambia yenyewe kusema ukweli wewe haufai kuwa hapa basi bibi ya mtu kama vile Benji. Wewe unafaa kuwa demu ya DJ Afro. Umerembeka sana, umekuwa mzuri sana. Lakini all the same huyu naye hakosagi kamnyweso, oka kamnyweso olala yaye. Na mtazamaji, kuna vitu tunaona zikienda hivi, unaona kama ni lightning. Wengi wetu sana tungeshindwa ni nini hiyo, lakini hiyo ni kuoneshana kuna materrorist wana control hili ndege. Kuna materrorist waharifu na ambao wana control hili ndege. Wafanyikazi wa lile ndege wakiongozwa basi na RXS waliendelea hapa basi kujisukumia kamnyweso. Wamefika already hapa basi kwa uwanja mkuu wa Los Angeles na wanafaa kupatiwa hapa basi nafasi waweze kutua. Lakini kulikuwa na laini kubwa sana ya ndege ambazo zinakuja kutua. Kisa na maana ni wakati watu walikuwa wanachomoka kwa sherehe za Pasaka. Ni wakati watu walikuwa wanachomoka kwa sherehe za Pasaka. Na kwa hivyo iko na maana basi kuna ndege nyingi sana zinakuja kutua, na kwa hivyo itabidi waweze kukaakaa juu angani wakigojea ndege ziweze kutua. Asante sana Wololo yaye. Kumbuka ndege sio kama hapa basi matatu za Githurai 44. Hapana. Ndege sio kama matatu za Githurai 44 yenye zinakujaga tu zikiingia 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 zinabakisha inchi moja. Hapana, ndege lazima itue, kuwe hakuna jam kwa anga, na kisha hatimaye ile ingine itue, kuwe hakuna jam kwa anga, kisha hatimaye ile ingine itue, kuwe hakuna jam kwa anga, kisha hatimaye ile ingine itue, mpaka kuwe mambo yako smart kabisa. Wololo yaye washalala cheko maneno. Ala, na kwa hivyo hapa basi bila shaka pale watu waliambiwa waweze kuzima zile simu zao. Wachana na simu. Kama uko na simu unaweka airplane mode. Ilo watu wengine basi unaonaga simu yako imeandikwa airplane mode, unadhani ati sasa airplane mode ni kumaanisha ati wewe hufai kupanda ndege. Hapana. Airplane mode ni kumaanisha ukiingia kwa ndege weka simu yako airplane mode. Hiyo ndio maana ya airplane mode. Right. Na kwa hivyo sasa hapa basi hawa nao ndio wana control ndege. Hii ni traffic police wa ndege. Kuambia hii ndege wewe ndio utatua, wewe ndio utakaa hii kiwango fulani juu angani. Ni kuzuri sasa, kuna upepo mkali, mambo kama hayo huwaga basi yanatendeka kwa uwanja wa ndege.
Drama.
Na kwa hivyo sasa hapa basi bila shaka pale hili ndege linasemekana sasa liko na nafasi nzuri zaidi ya kutua, na kwa hivyo sasa bila kupoteza wakati ndege naliweze kutua sasa. Check maneno.
The new captain. You've been checking him out since we pre-boarded in Sao Paulo.
I'm not.
Hawa na wao kama kawaida basi mwanaume yoyote akiona demu lazima aanze kupatia tu story twa maongo. Ati hii ndakwira broti gite raithi. Ndagũrire kangĩ na haha ũguo wa nyamai kamilioni 8. Jamaa anajitetea kwa demu ati sasa venye amenunua maproti ni kawaida ya wanaume. Hivi ndivyo kwanza hakuna mwanaume anakuaga na uongo kama huu Sami wa Narosara. Juu Sami wa Narosara anakaga nasikia hii trela sina raithi. Niki, hey, nimenunua trela zingine 10 na hapa milioni 100 tu, hey, trela zimeko. Hakuna mtu muongo kama Sami wa Narosara. Lakini wakati ndege linakuja kutua, ndugu brother, wapenzi watazamaji, Alexis alianza kusikia kitu inalia titit titit titit, akashindwa. Nani amekuja na microwave kwa ndege? Ilikuwa ni hatari sana kuleta microwave kwa ndege.
Akafungua fridge. Kufungua fridge alipata rekoda ambayo iko na message na akadai, take this to the pilot immediately. Alexis. Alexis akaweka headphone. Ile rekodi iko mpaka na headphone. Hii headphone inasema namna gani? Hili ndege likijaribu kutua litaripuka. Hili ndege likienda juu zaidi ya 1500 above sea level italipuka. Iko na maana gani kwa ufupi? Hili ndege lisitue na lisiende juu sana. Makosa. Aish, wololo yaye. Lazima rubani aweze kufahamishwa. Kwa hivyo sasa fasta fasta hapa basi manzi wetu huyu manzi kwa jina la Alexis alikuja kumfahamisha hapa basi bila shaka pale Pilot Musa Alikana. Musa Alikana jina lake original huyu pilot. Kwa hivyo pilot alifahamishwa basi hili ndege lisitue. Mwanzo tukienda chini litarepuka, tukienda juu litarepuka. Tunafaa kukaa hapa basi 1500 miles above sea level.
100 feet above ground level, its guidance systems will be programmed to malfunction. This will also jam the transponder radar, making you undetectable to other aircraft. If the plane rises above 1,500 feet or falls below 500 feet, ASL, the stabilizer system, will fail, severing the hydraulic line.
Alifahamishwa vizuri zaidi, ukiweza kuenda over 1500 feet above sea level, ukienda 1500 feet above sea level, hili ndege litarepuka. Ukienda chini, hili ndege litarepuka. Kwa hivyo ni mkae pahali juu mpaka nipate chenye ambacho ninataka. Tumefunga bidhaa kwa injini ya hizo ndege ambazo zitasababisha hili ndege kuripuka. Rubani, maisha hawa watu kwa mikononi mwako. Either ufanye venye ambavyo tunakuambia, either ufanye venye ambavyo tunakuambia, ama hapa basi tuangamize kila mtu. Na rubani akafahamishwa, kumbuka, asiyesikia la mkuu huvunjika gorodomo. Lakini sasa hapa ni asiyesikia na terrorist husababisha vifo za watu wasio na hatia. Hatuna haja ya kuua watu, mwanzo we are local terrorist. Sisi ni magaidi wa humu humu nchini. Chenye tunataka ni ndege likae juu angani 1500 foot above sea level, na usipite hapo. Sasa watu wenye walikuwa wanatarajia kutu, na sasa hili ndege limechomoka tu bila direction. Kwa hivyo sasa linasababisha mpaka jam. Mpaka hapa basi bila shaka pale hilo controller akamuuliza, ni nini unafanya bana? Kuna ndege zingine ziko juu angani na sasa hatuwezi control ndege lako, mwanzo haikufaa kuwa juu, linafaa kuwa chini. Ndege lako linafaa kuwa chini, kwa nini unanipeleka juu? Unaweza sababisha ajali juu angani, unaweza kusababisha hapa basi kugongana kwa ndege. Lakini sasa hapa basi, hii ni agizo kutoka kwa terrorist, lazima ajue venye ambavyo atafanya. Sasa cheki juu angani, na kuna ndege zingine ambazo zinakuja, kitu na ambacho basi yeye ako pale ambapo hafai, he's in the wrong place at the wrong time. Check maneno, ai rubani at the wrong place at the wrong time, makusha karibu agongane na hiyo, na kuna ndege mingi sana ambazo zinafuata sasa sheria, lakini yeye anafuata basi maagizo. Aya, karibu kugongana na hiyo ingine. Cheki maneno, ayelele ya shalala raololo ya ndani ya ndege watu wakaambiwa fungeni mishipi. Na ndio mtazamaji, ukiwa ndani ya ndege ukiambiwa ufunge mshipi, unafaa kufunga mshipi. Sasa cheki wengine wanaanza kuanguka ovyo ovyo, manake waliambiwa wafunge mshipi, hawakufunga mishipi. Wololo yaye ashalala. Itakuwaje sasa basi ndege brother, mpenzi mtazamaji, na unaona sasa hapa basi bila shaka para kumedhoka marubani na wang'ang'ane venye ambavyo wataweza control ile ndege, na ndege halifai kwenda 1000 above 1000 over 1500 feet above sea level. Ndege halifai kwenda. Wololo yaye washalala. Alexis ndio huyo, manzi wetu Donna ndio huyo. Materrorist wamekuja kuonesha kweli they are in control of the plane.
Extended recovery.
Na kwa hivyo sasa hawa waliweza kupiga mwashiriano headquarters na wakadai hapa basi bila shaka pale wameambiwa wasijaribu kwenda juu hapa basi bila shaka pale over 1500 foot above sea level, na wameambiwa wasijaribu kutua. Kwa hivyo chenye ambacho watafanya, watakaa tu hapa basi wakichapa chapa raundi Maskini wa Mungu, hadi materrorist waseme chenye ambacho wanataka. Sasa watafanya nini? Watafanya nini sasa? Wala watatenda nini? Wololo yaye ashalala. Sasa marubani walianza kubishana mwanzo hapa, basi wanaulizana, is the threat real? Mwanzo kitu kama hichi hapa basi bila shaka pale kikijulikana ni fasta fasta hapa basi kikosi cha US Delta Force kiweze kitumwa kijue venye ambavyo zitaweza kukabiliana na hii story, ama kikosi cha US Air Force, ama kikosi hapa basi bila shaka pale cha Navy SEAL kinaweza kutumwa haraka iwezekanavyo na serikali ya United States of America. Lakini sasa ajabu ni kuwa ukiwa rubani unafaa kutoa hiyo ripoti ukiwa na information ya kutosha, ukiwa hapa basi uko na uhakika. Mwanzo United States of America does not, cannot, will never, it's impossible for United States of America government to negotiate with the terrorist. Kwa hivyo sasa chenye Amerika inafanyaga ni kukuja na kulipua kandege na hiyo story inaisha. Kwa hivyo ukiwa rubani unafaa hapa basi kutoa hiyo ripoti ukiwa na ushahidi wa kutosha kwamba na kweti kuna materrorist. Mwanzo anything can happen. The government of United States of America inaweza fanya chochote kuhakikisha materrorist hawatashinda kwa hizi vita. And America under President Donald Trump does not negotiate with the terrorist. Hii ni kumaanisha ukiwa rubani ukitoa habari unafaa kuwa baishi na uwe na information ya kutosha na uwe na uhakika ya chenye ambacho sasa unataka kusema. Aya, watafanya nini marubani? Watatenda nini? Wameambiwa wakienda chini ndege linaripuka, wakienda juu sana ndege litaripuka. Kwa hivyo wanafaa kukaa tu pale juu juu stara kama hiyo. Benji, ndege halijatua kwa sababu sisi magaidi tumeagiza lisitue. Twende, I'll give you $10 million na utaokoa maisha ya bibi yako na watu wengineo. Chenye tunahitaji ni Genesis 7 code, na najua wewe uko nazo, na usiponipatia nitakuua na niue hao watu. Sasa kwenye kituo cha wanapolisi kumbe kuna jina fulani la kipindi lifanana na mtu. Sasa inasemekana hapa basi ati huyu ni terrorist. Cheki mwenye inasemekana ni terrorist kale kapi. Habani, kulingana na ile information tuko nayo, hii kipi ililazimisha vipi zote za Kayole kuokoka. Hakuna kipi hajaokoka Kayole. Habani, kulingana na information, hii kipi iliingia Githurai 45, chokora wote wakaokotwa Bungoma. Habani, kulingana na information yenye tuko nayo, hii kipi aliandikia watoto yote mgomo ya kutonyonya. Sasa kina mama wanalalamika watapeleka wapi maziwa na watoto wote wameandikiwa wazigome, na hii kipindi amesababisha hiyo mgomo. He. Mpaka sasa yule agent Coleman akacheki akona huyu ni upuzi. Mtoto kama huyu anawezaje ati sasa kipi kama hiki kinaingia pahali kama Githurai 44 unapata hakuna chokora hata moja. Na hawahami ati waende ati hiyo Githurai ingine, wote wanaokotwa Bungoma. Imagine. Sasa Coleman alicheki akaona hiyo sio kesi anaweza fanya mwanzo, yule ni mtoto. Alright.
Invited on our planes with open arms. Oh, I give up.
Yes, sir. I mean, no, sir. Obviously, don't. Please.
Agent Coleman?
Who's asking?
My name is Bellfleur, sir. You're needed in the traffic control.
Agent Coleman aliweza kuitwa hapa basi faster faster, mwanzo anahitajika hapa basi kwa traffic control. Mwanzo yaaminika ati kuna ndege ambalo hapa basi linatishiwa kuwa na terrorist. Na ile huyu agent lazima aweze kuruhusu information iende kwa department zingine za kiwana polisi kama vile FBI, CIA ndio ziweze kwenda kwa wanajeshi. Kwa hivyo yeye ndiye anasimamia hapa basi mambo ya traffic na kadhalika, na yeye tu ndiye anaweza weka sign kwamba na kweti ile threat ama tisho lenye nimepatiana na materrorist ni ukweli ama ni uongo.
I don't care.
Na kwa hivyo alisema yeye hapa basi hataki kujua, anataka hilo ndege liweze kutua, kama linalipuka lilipuke. Lakini mwenzake agent Mathias akamwambia hapana manzi, huenda the threat is real,
Into effect.
huenda the threat is real.
They have.
Mwanzo Ripoti ikatoka hapa iende juu yake, na iwe hapa basi ripoti zenye ametoa ati ni ripoti huenda ni watoto walikuwa wanacheza ama ni watu tu walikuwa na mchezo, hiyo inaweza kuwa ni hatari sana.
The plane received a similar threat.
There's been no reported activity on any terrorist watch lists.
I told you that, TSA. Those guys have less sense than God gave a rock.
I printed out the plane's manifest. There are 67 passengers, 2 pilots, and 3 crew members.
Ouch. Time's no bueno for Levita Airlines. I need a complete background check on every soul on board.
Yes, sir.
Can I speak to the captain?
He's on radio now.
What's his name?
Khalid Safir. He's Middle Eastern.
Really, so am I.
You are?
No. But if I was, would you trust me any less?
No, sir.
Thank you. Levita 1224, Captain Safir. This is Agent Coleman of Homeland Security. Are you?
Wanataka kujua venye hapa basi mambo yalivyo.
I take a
Sasa rubani ilibidi aweze kumwelezea hapa basi bila shaka pale Coleman aanze kumwelezea hapa basi venye ambavyo kulivyo story kuhusu basi no going down no going up, na ndege laaminika basi limetegwa makombora kwa engine. Kwa hivyo chenye ambacho sasa watu wa traffic wanafaa kufanya ni kuhakikisha hakuna ndege lingine ambalo hapa basi linaweka jam, kuhakikisha hamna helicopter yeyote ambayo iko karibu. Kitambo hapa basi magaidi wajulikane kama hapa basi chenye ambacho wanasema ni ukweli. Sasa hapa basi watu wa traffic wanafaa kuhakikisha kabisa kabisa hapa basi hamna ndege lingine ambalo linapita karibu na pahali ambapo hapa basi hili ndege kwa jina la Lovida linapita. Lazima hapa basi bila shaka pale kila mtu aweze kuweka ama kila ndege liweze kuwekwa kando ili hawa marubani waweze hapa basi kucontrol lile ndege. Lakini kulikuwa na ile hali ya kutoelewana baina hapa basi bila shaka pale ya mapilot wote wawili, yule pilot ambaye ni assistant kwa jina la JC na yule pilot original kwa jina la Musa Arkana.
JMR.
Wololo yaye.
You still threat
Mwanzo JC hapa basi ana insist hii threat lazima ni ukweli, lakini Musa Arkan anadai yeye kulingana na ujuzi wake anaona huenda basi ni watu tu wanataka hapa basi kuleta uragai na kusumbua serikali.
Don't head out more than a mile toward the ocean. You know, there's some bad wind shear coming in off the Pacific that you can't fly above right now.
We can't track anything.
Hata hivyo alifahamishwa basi achunge mwanzo pahali ambapo anapita kuna upepo mkali zaidi, na kumbuka hawezi akaenda juu kulingana na agizo la materrorist. Akienda juu ndege litaripuka, na inasemekana kuna upepo. Kumbe hapa kuna watu walikuwa wanafanya training ya parachute. Makosa. Kuna watu wanafanya training ya parachute huku hapa basi bila shaka pale yule mniga anaambia kila mtu hapa basi, jina lake ni Matthew. Matthew akaambia kila mtu hapa basi, kila mtu afunge belt, kila mtu afunge belt. Kumbe huyu na yeye juu alikuwa anakunywa pombe, aligonga kichwa, na ndio unasikiaga basi don't kukuwa na ndege and drink, usikunywe pombe wapo na kuja kubebwa na ndege. Sasa hapa basi Cult aliweza kugonga hapa basi kichwa chake kiligonga kitu upande wa mbele, na kwa hivyo akaanza kuvunja damu na mapua. Hai, huyu na yeye basi juu ya kukunywa crest mingi sana na yeye hapa basi bila shaka pale vile vile alianza hapa basi aliweza kuumia salala wololo yaye. Kisha sasa hapa basi upepo mkali na mawingu, upepo mkali na mawingu mbele ya lile ndege, na watu wameanza kuumia hapa basi, watu wameanza kuumia ndani ya lile ndege. Shasha Matthew wololo yaye ashalala sasa ni kuchukua wale ambao wameumia na kisha hatimaye kuwatafutia pahali ambapo wanaweza wakapolea zaidi. Kwanza manza akisaidia sana huyu manza wetu Donna, yule air hostess. Wakati huo huo upepo mkali na kuna watu wa parachute, na kulingana na venye kuna upepo, rubani hakuwa amewaona makosha. Rubani hakuwaga amewaona. Sasa hawa waliona tu ndege iko juu yao. Sasa cheki venye ambavyo zile nyororo zinakatwa. Mwanzo ndege haina otherwise ni kukuja kuzikata na kuangusha. He, tumodo tuko juu mae. Watakunywa maji. Sasa wakauliza watu wa traffic, tumemwambia mfagie kila kitu ili sisi tuweze basi kukaa juu angani.
Rubani anamwambia najaribu kuokoa maisha ya watu bana, make sure hakuna mtu ama kitu chochote ambacho kitaweza kunizuia.
Date.
Lazima niweze kuokoa maisha hawa watu, lazima niweze kuokoa maisha hawa watu. What can me? Lazima niweze kuokoa maisha hawa watu mwanzo hawa watu wanahitaji usaidizi wangu.
Everything we have.
Ala.
Coleman, if that plane...
Michaels. Right now, you're being as useful as a pogo stick in quicksand. I need you to be a knight.
Koma analidai hapa basi hakuna mtu anaambia.
Now,
Kabla hajajua ni nini ambacho kinaendelea. Yeye hakuna ripoti anapiga. Coman huyu na yeye ni wale watu wa sukari. Wala la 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 la. Sukari wako bata. Sukari yako ikiwa juu unafanyaga nini? Ndiaga nduma.
You want on board with medical.
Okay, kwe modo kunaweza kuwa na mtu hupa anajua kutibu watu na all the same kwe modo ungikorwo na nduma ya gutharukio. Ti nduma ya gutharukio yumeko. Aye, Donna anajaribu kusaidia watu ikiwemo hapa basi Carl ambaye anavunja damu basi kwa mapua yake. Hali kadhalika kwa ndege kunahitajika doma ya mudharukio. Sasa itatoka wapi doma ya mudharukio? Imagine doma ya mudharukio. Kungekuwa na mtu kama vile ati Jose wa Thuku, watu kama hawakukosagi doma ya gutharukio kwa mfuko. Unajua tu angeweza tu kutoa kwa mfuko. Huyu Jose wa Thuku angetoa doma kwa mfuko. Lakini sasa wapi doma ya gutharukio itatoka wapi ya rahizo wololo yaye? Oh, shalala. Sasa rubani alimwambia hapa basi assistant wake kwa jina la JC, lazima tung'ang'ane juu chini.
Crew, I need an attendant to report to the deck immediately.
Lakini JC akamwambia hapana, tuambie watu nini kinatendeka. Ati tuambie watu. Unasikia watu wanaitisha doma na wewe unasema tuambie watu. Kuna wengine watakufa kabla hawajajua ni nini. Kwa hivyo aliitisha hapa basi bila shaka pale Matthew. Matthew akamwambia unataka ukae hapa kwa assistant pilot. Huyu naye aende msalani akajisaidie. Ai, muno agithi bata atari naguo. Nimesema uende msalani ukajisaidie. Ai, unawezaje lazimisha mtu aende akajisaidie na dili? Hata kama hauna kitu ya kujisaidia, enda tu nyambe kwa hapo msalani. Bora tu uwe umefuata, ume follow my orders. Ai, watu washaambiwa mara mingi vitu wakafanye. Ukero ulio utari muhutu. Lakini sasa unawezaje abu uende msalani na huna kitu ya kwenda kukunini? Kupupu. Unaabu kapupu na huna kitu ya kupupu. Kaa hapa. Acha huyo mtu aende akapupu. Ah, sasa nina pupu nini? Ndiramu ya kiriu. Ah, ni ulimu. Lala yaye. Enyewe ushaambiwa ufanye mambo mingi. Lakini can you imagine? Unaambiwa pupu na hauna kipupu. Utapupu nini?
To have
Lakini hapa basi ni pilot mkubwa na akisema amesema.
remain.
Ni pilot mkubwa na akisema amesema. Hapa basi yeye ni pilot Musa Arkana. Jamaa alijam, JC alijam. Akakuja msalani akatema mate. Sasa juu hasikii kupupu chochote, yeye alitema mate pale akiwa na hasira sana tena zaidi. Mwanzo analazimishwa hapa basi bila shaka pale kuja kupupu na hana kipupu. Ndignal ndilo hilo. Lina magaidi kuna venye wakitaka kulicontrol wataweza kulicontrol. Na kwa hivyo lazima hawa watu wafanye venye ambavyo waliambiwa wafanye na magaidi, wapende wasipende. Chenye ambacho magaidi wanataka ni ile code. Kwa hivyo Harriet alimchukua hapa basi Benji mpaka pale ambapo Benji anafanyaga kazi. Benji akamwambia hapa hatuwezi ruhusiwa kuingia tukiwa wawili. Kaambia si unataka bibi yako akiwa uhai. Jua venye utasema. Watu hawajui sura ya bibi yako, wewe tu ndio unajua sura ya bibi yako.
Hey, Benji. You forget it's Sunday?
Benji unakuja kazini Sunday? Unajua sasa, unajua mambo ya wanawake. Kaa sasa huyu nimeishi kumwambia ninafanyaga kazi hapa, haamini. Ndio mimi nataka kuona pale bwana wangu anafanyaga kazi. Unajua nyinyi wanawake mnasubuaga sana. Benji anafanyaga. Unajua mimi nataka tu kuona ofisi yake. Benji. Sijali ni mambo ya wanawake, ndivyo wanasubuaga. Hata wangu juzi alikuwa ameniambia ni ati nimlete hapa. Baada ya kumleta hapa nikampeleka kwa ofisi nyingine ya hali ya juu sana, bora aone ofisi. Na mimi nataka kuona bwana yangu pale anafanya kazi. Wewe chuga tu, kama ni mimi wewe ningekudanganya.
Ndio bibi yangu, mimi naambiaga bibi yangu nafanya kazi pahali kubwa sana. Sasa anataka kuja ati aone mimi ni security. Hizi kumleta hapa. Ilipeleka pahali ingine. Lakini haisi tu. Edeni, Benji, peleka bibi yako aone pahali unafanyaga kazi. Hatutakaa sana.
You know, anything comes up.
Yeah, sure.
Haya, aliruhusiwa hapa basi bila shaka pale aliruhusiwa kuingia upande wa ndani na kisha hatimaye hapa basi bila shaka pale kuweza kucheki pale anafanya kazi. Lakini kumbuka imebidi ajifanye ati huyu ni bibi yake. Wala sio bibi yake, ni gaidi. Anataka zile Genesis 7 codes. Anataka zile Genesis 7 codes. Hicho ndicho kitu ambacho anataka. Na akipata hizo Genesis 7 codes atawachilia ndege basi liweze kutua. Kwa hivyo hatimaye hapa basi bila shaka pale waliweza kubonga stara kama hiyo, waliweza kubonga basi na marubani JC na yeye wakiwa na pilot mkubwa, yani yule hapa basi Musa Arkan, waliweza kubonga na wakasikizana na waendelee kuweka ndege kama venye waliagizwa, waendelee kuweka ndege pahali ambapo waliagizwa na kama venye ambavyo waliagizwa.
24, stay on course and wait for our direction. We're going to turn you back out to LAX.
You better have good words and not bad breath in that mouth of yours, Michaels.
We got two verifiable hits on the maintenance crew in Brazil.
Do you know what type of device they put on the plane?
Well, right now we're working with São Paulo authorities to get them in for questioning.
I need to know what's on that plane now. Are they still in a secure pattern?
Taking it minute by minute.
We need to stop their roller coaster ride long enough for the crew to search the plane. Any luck with the recordings?
The feds say it could take weeks to analyze and track the source.
That device doesn't kill them. Empty gas tank will. How many kilos they got left?
Enough to keep them going another 50 minutes, maybe. But if they fly too low, they'll burn right through. Oh, screw me.
What is it?
How did I miss this?
More aircraft?
Levita 1224, this is SoCal. Immediate 20 degrees.
Wakiendelea kuzungumza stara kama hii, kumbe kuna kibaruna ambacho kiko hapa juu. Woye, kunacho kibaruna ambacho kiko ara zenye hizi upande wa juu. Chunga rubani. Kuna sasa watu wote wakaambiwa wafunge mishipi ikae tight. Fungeni mishipi ikae tight waseya. Fungeni mishipi ikae tight. Kisa na maana hapa basi bila shaka pale hapa basi kuna hatari mbele yao. Kuna hatari iliyo mbele yao, kwa hivyo itabidi waweze kuchunga sana tena zaidi. Wamekaa pamoja hapa basi Carter wakiwa na manzi wetu Donna. Wameketi pamoja. Wameketi pamoja Donna. Lakini kidogo sasa ni ndege wajua venye ambavyo wataweza kufanya, na ikienda juu zaidi ya venye waliambiwa inaanza kutingika tingika design kama hiyo. But sasa hapa inabidi iweze hapa basi kupanda juu, wasigonge bidhaa kama hii. Inaanza kutingika na ilibidi waweze kuenda juu design kama wasije wakagonga lile barona, na kisha hatimaye wakarudi nomo. Na umeona basi ndege ikienda juu inaanza kutingika tingika, kwa hivyo ni kumaanisha inaweza poa basi collapse na iweze kuripuka.
Coming from
Kwa hivyo ni kumaanisha venye ambavyo materrorist wanasema ni ukweli. Sasa mpaka hapa basi bila shaka pale Mus Arkan ameweza kuprove ni kweli hapa basi bila shaka pale kitendo chenyewe kinaweza ikatendeka. Watafanya nini? Hawajui ni nini kiko kwa hili ndege, hawajui ni nini kinaendelea. Sasa mpaka abiria walianza kushtuka tena, wamepita njia mbaya, mbele yao ndege wakapata chopa wakalipua. Woi! Na ndege lao likakwaruzwa. Mwanzo waligonga kachopa wakakaripua. Na sasa lazima waweze kurudi tu hapa basi bila shaka pale ile hali yao ya kawaida ya 1500 foot above sea level kutokana na maagizo. Lakini sasa kuna buildings zingine ziko hapa juu ya milima. Kuna buildings ziko juu ya milima. Sasa check venye ndege linateseka. Mwanzo kuna building liko juu ya milima na lazima ndege lisiende hapa basi 1500 foot above sea level. Atafanya nini? Na akijaribu kwenda juu linatingika design kama hizo sasa. Kumaanisha kwa karibu kupoa. Unaona? Na likizimika basi litaanguka, litaua watu. Ololo yaye. Tabu hakika kwa abiria wote ambao wako kwa lile ndege shasha. Mwanzo lazima apitie pahali kama huku chini chini. Na unaona sasa huku ni kwa milima, alafu kumejengwa nyumba za orofa. Na yeye lazima apitie hapa basi 1500 foot above sea level. Gonga chuma kama hiyo, anguka. Ololo yaye. Kaka alikuwa na bag. Bag inaanguka, anakimbizana nayo na unaona hapa basi hapa mambo ni hatari.
Wololo yaye. Ni venye sasa rubani hataki kuenda juu sana. Rubani hataki kuenda juu sana zaidi.
1,000.
Rubani hataki kwenda juu sana tena zaidi. Ai. Agent Coleman, utasaidia namna gani?
They are, what they want, or how we'll even know if they finally get it. All right, this is far from textbook.
If we are going to win this game, we need to find out what all the pieces are. Captain, I need you to find out what's been on that plane so we can get rid of it.
Come in.
Captain, it's getting messy out there. Everyone keeps asking questions. I don't know what to tell them.
Tell them what they need to know. That a mechanical failure is being resolved.
A lie.
It's a lie, but it'll keep them calm and in their seats. You need to take mine.
What? Where are you going?
I'm going to find out what this lunatic has put on the plane. JC, you're in charge.
No, Captain, I don't think you should stay, and I'll go, okay?
This is my plane. I got to find out what's going on with it.
Na hapa ndipo sasa hapa basi rubani alichekia kuona hapana. Wacha nijue ni nini ambacho kiko kwa hii ndege. Alexis akamwambia hapana, wewe ndiye rubani mkuu, wacha sisi twende tukacheki. Akadai hapana, lazima nitafute juu ili kucontrol hili ndege diseni anatucontrol hata tukienda juu tunasikia kuku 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 kuku. Lazima kuna kitu ambacho ameweka.
I thank you for the cooperation with the crew as we deal with this.
Kwa hivyo hapa basi alifahamisha abiria, aliwadanganya abiria, akawaambia mnajua nini, huku kuna venye ambavyo kuna venye kunaenda hapa hara zenye hizi kuna mechanical problem. Kwa hivyo itabidi muweze kutulia, tuweze kuweza kudeal na ile mechanical problem, tutaweza kuambia hatimaye ni nini kinasumbua hili ndege.
Seated silently and request assistance from the crew.
Kwa hivyo muendelee kutulia, na tafadhali, iwapo unahitaji usaidizi wowote, kuna wafanyikazi wa hili ndege wataweza kukusaidia. Alright. Sawa sawa basi. Na ikawa ndivyo hivyo, yeye aliamua kutafuta ni nini kimewekwa kwa hii engine. Ashalala wakaandamana na Matthew. Waliandamana na Matthew design kama hii. Kumbuka sasa wanataka kujua ni nini kimewekwa. Wanataka kujua ni nini kimewekwa. We, mimi naweza wasaidia. Niko na ujuzi wa hali ya juu zaidi. Kutengeneza ndege. Thondeka ndege tari baithikiri. Ulikuwa unatengeneza wapi? Wacha ati engine. Nginya gafuraita ka ndege. Mimi mambo ya ndege najua kila kitu, engine, accelerator zote. Okay, ndege hainaga gafuraita, kwa hivyo we tulia. Getagwo atia? Gafuraita ka ndege getagwo atia? Ngwiciria naga kaigangio.
Man.
Dana kamwambia sasa unasema unajua mambo ya ndege na hata hujui vitu sehemu za ndege. Haya, haisuru. Wololo yaye. Wakati huo huo sasa Benji na yeye alianza kutransfer zile Genesis 7 codes. Naelewa hafanyi hivi kwa sababu ya 10 million, anafanya hivi kuokoa maisha ya bibi yake. Anafanya hivi kuokoa maisha ya bibi yake na wale watu ambao wako kwa ndege.
Right.
Not your concern.
Well, since if the Genesis 7 gets in the wrong hands, it could literally end the world.
No matter. I'll still get my 100 million.
Manza kamwambia mimi nimeitishwa hapa, basi bila shaka pale mimi napatiwa 100 million but wewe nakupatia 10 million. Lakini jamaa kamwambia hizi codes zinaweza control bank zote za ulimwengu. Hizi codes zinaweza zika control hapa basi nuclear warheads. Zinaweza zikaanzisha Third World War. These codes can end the world. Mwanzo ni codes muhimu sana tena zaidi. Akaambiwa wewe weka codes kama unataka mke wako akiwa uhai. Kama hutaki hilo ndege lianguke na kila mtu akufe, wewe niwekee Genesis 7 codes. Hivyo tu ndivyo ambavyo mimi ninataka. Genesis 7 code. Hizo ndizo tu vitu ambazo mimi ninataka. Hiyo hadithi nyingine unanipatia mimi sitaki kujua. Na ufanye spidi. Na ukilete nyokonyoko utakula risasi. Punde si punde, kumbe kuna mfanyikazi wao alikuja basi akabisha mlango. Akamwambia umesikia kuhusu ile ndege ambayo ile meli ililipuka? Kumbuka kuna meli ililipuka ya jamaa ambaye alikuwa anafanya kazi kwa hili kampani. Na hilo meli lenye lilipuka likaua mtu na familia yao yote, lilipuriwa na hawa magaidi baada ya yule jamaa kukataa kupatiana zile Genesis 7 codes. Sasa ni wakati huyu manze kwa jina la Amy anajua. Kwa hivyo Amy analia design kama hii. Mwanzo ni wakati tu amejua story kuhusu hapa basi mlipuko wa lile meli.
ambalo liliweza kuangamiza mfanyikazi wa hili kampani. Ni wakati huyo anajua.
So sorry.
Oh, pole sana. Haya, huyu naye ni nani? Ah, mimi ni bibi yake. Mimi ni bibi ya Benji. Oh, Benji hujui hapa haturuhusiwi kuleta hata nani. Ah, ni bibi yangu amenisumbua sana, sasa nikaona sina otherwise. Benji, uko na uhakika sijui bibi yako sijaiona? Mundurume nduyu ni wa ikabu nyingi. Okay, lakini mimi najua bibi yako. Ucio ni wa gĩcagi, ũyũ ni wa taũni. Okay, haisuru. Mimi niko na huzuni. Imagine hiyo meli ililipuliwa. He died, our colleague. Oi. Nginya kũmũteithia. Andũ makoragwo mathĩna-inĩ. Ukiona watu andũ makoragwo mathĩna-inĩ, tiga arĩa akuũ, kwĩ angĩ me mathĩna-inĩ maingĩ. Watu wako kwenye mashida. Wacha ati hao wamekufa. Watu wako kwenye mashida mingi sana. Lakini haisuru tu alikufa, tũngĩgĩka atĩa? Haya, Emi akachomoka. Lakini Benji aliambiwa uchunge sana next, watu wasianze kulia juu yako na bibi yako na abiria wenye wako kwa ndege, uchunge sana. Hata hivyo, hapa abishi rubani huyo Mus Alkhana aliamua kuingia kwa engine akuja kuchekia juu hapa basi ni nini ambacho kinaendelea. Aliamua kujaribu kufanya utafiti bishi aone kama anaweza haswa basi akagundua ni nini ambacho ni mbaya hapa basi kuro upande wa chini chini ya hili ndege. Anataka kuchunguza hapa basi aweze kujua ni nini haswa ambacho ni mbaya na hili ndege. Anachunguza hapa basi huyo Mus Alkhana aliendelea kucheki, anajaribu kutafuta hapa basi kama kuna chochote ambacho kimewekwa ara zenye hizi, kulingana na ujuzi na utaalamu wake wa mambo za ndege, hamna chochote kibaya ambacho anapata. Kulingana na pahali ambapo yeye anaweza ona, haoni chochote, hapati chochote. Kwa hivyo lile jambo linampa mawazo sana huyo pilot Mus Arkana. Lakini pilot Mus Arkana kwenda kurudi, JC alikataa kumfungulia. Ai, akauliza Alexis. Alexis akaambiwa hapana, tusimfungulie, mimi siamini kuna materrorist. Sasa hili jambo lilifanya mpaka sasa abiria wastuke. Rubani amefungiwa na yeye ndiye rubani original. Na unasikia JC anadai yeye haamini kuna materrorist, anataka hili ndege litue aone chenye kitatendeka. Lile jambo halimfurahisha Alexis, halimfurahisha Alexis hata kidogo. Mwanzo hapa basi bila shaka pale Alexis hafurahishwi na jambo ambalo JC anafanya mbele. JC anadai yeye anatafuta uwanja wa ndege ulio karibu aweze kutua, anatafuta uwanja wa ndege ulio karibu aweze kutua. Na kumbuka materrorist walisema hili ndege lisijaribu kwenda upande wa chini, lakini JC anataka litue. Sasa huyu kiparanyo huyu alicheki akauliza, hapana, mpaka rubani amefungiwa na mnasema ati hii ndege shida ni mechanical problem. Mechanical problem inafungia rubani. Hai. Huku Alexis naye na JC bado wanaletana juu, huku Alexis akidai fungulia rubani, lakini JC anadai never. Tuache kuamini hawa materrorist, tuache kuamini stori za hawa materrorist. Hii ndege inaweza ikatua. Ni kwanza nijui igigano muno. Hii ndege nikaiweka chini. He. Naweza ona stori zangu kwa magazeti na kwa maredio. Nino ng'ano muno, natafuta uwanja wa ndege nitue. We, watu tunakaaje kama watoto? We, wewe mbona unafungiwa na we ni rubani? Ha? Lakini kidogo madhi alikuingilia akamwambia, sikiza, it's a mechanical problem. Hii ni mambo ya watu wa kuendesha ndege, hii ni mambo ya ofisi, wachana nayo tafadhali. Khandi khumimi kuna kuombeko khandi mwana wefe fuka yako chini khandi nahumbolela ama kukongwa fupaya sana. Unasikia? Usitake ulikuja hapa ukuwa tu ni nywele za kichwa hauna, urudi kuwa hauna hata ndevu. Haya. Noigwaga hinya wa iniũrũ wewe, ati hinya wa iniũrũ ũgeka atia?
Unasikia venye nakushika hiyo mkono? Mimi nagongaga mtu na nguvu ya Morera. Kwa hivyo keti chini. Rubani akikuja kauliza ni nini? What's going on? Huyu ndiramugutheruhe. Huyu jamaa anagonga ya kuwe mweupe. Rubani akamwambia sio wakati wa kupigana. Ni wakati wa uketi chini. Tushughulikie ndege liweze kutua. Tayari tuko na taabu. Tayari tuko na shida. Hatuwezi tukaongeza shida juu ya zile mashida zingine. Na juu tuko already na mashida zetu, hatuwezi tukaongeza mashida juu ya zile mashida zingine. Hapana, ni tuambiwe. Soso fulani akachomoka, tuambiwe ni nini kinakuendelea. Hai. Tulilipa ili ndege ili tuweze kwenda haraka. Tungekuwa tunajua ati hakuna ndege ambalo linafika haraka, sisi tungepanda tukutoko. Tungepanda tukutoko. Sasa tuko tumepanda ndege, ndege inatinda iguru. Ha? Tuambiwe ni nini kinaendelea. Lakini sasa hapo ndipo alikuingilia Donna. Donna alikuingilia akadai hapana. Tafadhali boss, keti chini. Ki nyumo kwenda kuhurwo nginya mwarie. We mwanaume. Kama unasikiaga mwanamke ambaye anapigaga wanaume wanapiga duru ni mimi. Mimi ni huyo mwanamke. Uliwaigua horo wako. Wanawake wale hatari sana wanagogaga wanaume. Nojo wewe unanijua? Hebu keti haraka. We, mimi naogopaka tu mwanamke tunaongeaga namna hiyo. Kaota kugutha njonoke. Alitishwa akatishika. Alala yai. Ndege nayo kumbuka iliweza kugonga chopa ikaripuka. Kidogo ule aligongwa jicho. Oi. Ndege inatingika. Kwa nini inatingika? Kisa na maana huyu jamaa anaipeleka juu. Na ikipelekwa juu zaidi, hapa basi materrorist wanaanza kuikontrol. Sasa Alexis alicheka akaona hapana, hii ndege italipuka. Hii ndege italipuka. Mwanzo limeanza kwenda above 1500 foot above sea level. Sasa Alexis alicheka akaona wewe JC, wewe utatuua. Wewe JC utatuua. Wacha tufungulie rubani original. Akamwambia hapana, tena huyo rubani. Ki. Hawa watu ni kutustua, wanatustua. Kuna kitu kama hiyo wanaweza fanya ndege. Ndio leke waone ngithie thi. Hii inatua na watu wanashuka. Uracira mundu andikaga ngathĩti-inĩ atia?
Sir, we have visual of the 7.
Wakati huo huo basi naye Coman walichukua ndege lao wakadai lazima waende basi wakachunguze waone kama kweli chenye ambacho materrorist wanasema ni ukweli. Unaona? Waliamua kuona kama kweli chenye ambacho materrorist wanasema ni ukweli. Check maneno. Kwa hivyo wakadai wao wanakuja na ujuzi wao na wanakuja na ndege nyingine. Kidogo Alexas akacheka kuona huyu rubani amezubaa. Kuona rubani amezubaa na hataki usaidizi, kamgonga faster faster, akafungua kebel sasa kama ina kisha rubani original akakuingilia. Ala, ashalala. Rubani original kuingia, huyu ni mtu mjanja zaidi hapa basi. Pirate Mus Arkan alimwambia JC, mimi sitaki mabishano. Tutaongea hii mambo tukifika chini. Kwanza tuokoe maisha ya watu. Weka ndege pahali ambapo inafaa. Wacha kuteremka chini sana. Bana, unataka kuua watu kwa nini? Tuliambiwa tusiende chini sana bana. Ili ndege litaripuka litaua watu manze. Tufuate sheria za hawa materrorist. Mwanzo in one way or the other Mungu atatusaidia. Kwa hivyo JC, mimi sitaki tuongee kuhusu venye ambavyo ulikuwa umenifungia, sitaki kujua kama unataka kuwa pilot kwa hili ndege, lakini kitu moja tu ambacho ninataka kukuambia ni tusaidiane tuokoe maisha ya watu ambao wako kwa hili ndege. Agent Coman na Agent Michaels wanataka kuja kutusaidia, wao wanaweza jua ni nini kimewekwa kwa hili ndege. Kwa hivyo wanakuja. Alright. Ndege ni loini hapa basi ilikuwa nimekubebea hapa Rashaka Paro ukipenda wale ma agent.
Attack.
Kwa hivyo ma agents wanakuingilia mbio mbio. Ma agent shasha.
The president has been informed, and he wants your feedback on whether or not to shoot it down. Now, I would be remiss if I didn't tell you that our estimates calculate minimal civilian casualties if we take action now.
Yeah. President amri yake ni moja. Shoot, destroy and forget. President Donald Trump ana hiyo masaa ya kushinda akinegotiate na materrorist. Mumeteka nyara hilo ndege basi linaripuriwa, wenye watakufa wakufa, hiyo story ishe. Materrorist hawataifanya hivyo tena. Lakini wakizoea tu wanateka nyara ndege kisha wanaitisha chenye wanataka, watakuwa wanafanya hivyo kila siku. Kwa hivyo chenye tunaweza tukafanya ni kuiripua, na hiyo story isiambiwe watu wa media, watu wa Gikuyu TV wasiambiwe mambo kama hiyo, ni kuiripua na hiyo story inaisha hapo. Ashalala. Zile Genesis 7 codes hazikuwagi kwa kompyuta moja.
Na ndio sababu naona Benje anachomoka kutoka kwa kompyuta moja hadi kwa lile kompyuta lingine ili kuweza basi kumwekea yule Harriet zile Genesis 7 codes zote. Na unasikia ni codes ambazo hapa basi ni muhimu sana, zina control nuclear warheads, zina control World Bank. Kwa hivyo zile code kuwa mikononi hapa basi bila shaka pale ya materrorist itakuwa ni noma zaidi. Haya, na usije ukasahau sasa jamaa wetu mpaka alinyang'anywa simu yake. Simu ya jamaa wetu Benji iko na huyu manzi. It's your wife. Na ni ukweli mtazamaji, Harriet ana control ile ndege. Na kumbuka sasa plan ambayo iko na akina Agent Coman ni mlango wa hili ndege ufunguliwe, wakuja waingie ndani ya hili ndege akina Agent Coman. Wakiingia ndani wachunguze wajue ni nini ambacho kimewekwa. Lakini mbali na hivyo mtazamaji, basi utakubaliana na mimi, amini usiamini, basi kuna msaliti. Utakubaliana na mimi basi, amini usiamini, hapa basi bila shaka pale kwa hili ndege kuna msaliti. Na wakati ilisemekana kina Agent Coman watakuja kuingia hapa basi kwa hili ndege, msaliti alituma ripoti. Na kulingana na teknolojia na ujuzi walionao wale magaidi, wanaweza control hili ndege waliendesha wao wenyewe. Iwapo hapa basi rubani atajaribu kuvunja sheria kati ya zenye aliweza kupatiwa, asiende juu, asiende chini, hali kadhalika asihusishe mtu yoyote. Na sasa wanataka kuhusisha hapa basi Agent Coman wakiwa na Agent Mathias, kitu na ambacho hapa basi walionywa wale marubani. Ikawa basi sasa ndivyo hivyo, huyu hapa arashaka pale JC
Stop talking and start walking.
wakaamua kuchomoka sasa hapa basi bila shaka pale Matthew kwenda kufungua mlango, kufungulia hapa basi akina Agent Coman makosa. Alright. Wakati mwingine ni mzuri kuwa pole. Mwanzo Musa Rekana alikuwa mpole mpaka sasa JC akamheshimu. JC akamheshimu. Sasa walishindwa. Kai. Ni kanini kandege kadogo kamekuja kufanya nini? Kandege kadogo kamekuja kufanya nini hara hizi? Cult. Ni wakati anaendelea kupata nafuu na kumbuka bado wako pale na Donna. Washalala. Lakini ukicheki wakati ameona kale kandege ameanza ni kama anacheka, ni kama analia, ni kama anahisi kitefutefu, ni kama ananyira. Huwezi elewa ni nini anafanya huyo Carter. Washalala. Lakini akaambia manzi, mimi lazima mimi atoa makwenda kuhuro matuira niki. Hawa watu wanafaa watadikwe, watuambie ni nini. Donna akamwambia no. Pia wao ni binadamu. Pia wao ni binadamu na wanataka kuchomoka kwa ile ndege. Na usije kwa sababu wametumwa kuja kufungua mlango. Araxas wakiwa na JC wametumwa kuja kufungua mlango ili hapa basi bila shaka pale kina Agent Coman waweze kuingia ndani ya ile ndege. Asante sana. Ng'ang'ana. Nini ukifungua mlango basi kutakuwa na upepo mkali zaidi. Kutakuwa na upepo. Okay. Pima hapa katikati. Pima hapa katikati. Okay, kaeni kando. Niende juego dhimamono. Alipima hapo katikati. Cheki, cheki pale ambapo sasa hook. Haya. Huku ulijishikilia pale kama hapo. Imepita katikati yao kumaanisha basi huyu Agent Coman na bana machizo. Huku alipita hapo katikati. Lakini wakati jangili alijua hivyo, akaambia Benje, akamwambia Benje, hawa watu wameanza kuvunja sheria zangu. Wacha niwaonyeshe mimi I'm in charge of controlling the plane.
Then you'll get
Akamwambia wacha kufanya kitu na kuwekea code. Ni kukuwekea na kuwekea hizi Genesis 7 code. Akamwambia hapana, ili rubani asivunje sheria zangu tena. Akaanza kupeleka ndege juu sasa. Akaanza kulipeleka lile ndege juu. Rubani anasema I'm not controlling it. Anaiendesha venye ambavyo anataka. Anaibingirisha. Yule Harriet. Harriet hapa basi anaendesha lile ndege venye ambavyo anataka. Sasa ndege limetoka, limeanza kukontroliwa hapa basi bila shaka pale na wale magaidi. Inapelekwa chini, inapelekwa juu, inapelekwa kando kando, kuhakikisha hapa basi limetenganishwa na lile ndege lingine, kuhakikisha ma expert wamechomolewa kwa lile ndege lingine. Cheka maneno, linainamishwa. Rubani anajaribu kuicontrol lakini wapi, linapelekwa mbio ingine excessive. Woyeyoi. Ai, Alexis, lakini utashindwa mwanzo. Alexis alikuwa amejishikilia vizuri sana tena zaidi, lakini JC hakuwa anatarajia kitu kama hichi kinaweza kikafanyika. JC hakuwa anatarajia kitu kama hichi kinaweza kikatendeka. Oye JC, alianguka vibaya zaidi. Cheki mbio yenye ile ndege inafanywa, kisha mpaka lile ndege lingine likashindwa kucontrol, likaiwachilia na ndege likawachwa peke yake. Hili ndege lake Pilot Moose Arcana, ndege lake Moose Arcana likawachwa design kama hiyo, wololo yaye. Kisha akang'ang'ana kufunga mlango hapa basi bila shaka pale Alexis. Na wakati lile ndege lingine liliondoka, magaidi wakaregesha lile ndege mikononi mwa Pilot Moose Arcana. Hiyo ni onyo, wanaonywa hawa wanapolisi wasijaribu kuja kuokoa watu.
Wing short out.
Wa Pilot Academy sikuwa naguza kitu. Ndege ilikuwa inajiendesha lao lenyewe. Na kwa hivyo ni kumaanisha ni kweli chenye ambacho hawa magaidi wanasema, ni kumaanisha ni kweli chenye ambacho hawa magaidi wanasema manzeni ukweli. Tufanye nini sasa? Lakini rubani alimwambia ile kitu ambacho tunaweza tukafanya kukontrol hili ndege ni kumaanisha the device, chombo chenye wanatumia kiko kwa engine. Na kama chombo kiko kwa engine, tunafaa tulipue engine ya hili ndege, kisha hili ndege litue mara moja pap. Hiyo tu ndio inaweza ikatusaidia.
Here it is. Land the plane and I'll give it to you. Just let the plane land.
Okay. Let the plane land. Nimekuwekea code zako za Genesis 7. Let the plane land. Chenye ulikuwa unataka nimekuwekea.
Can't make it land.
I want you to make it land. Lakini akadai kuna vitu wameharibu, sasa I can't make it land. What?
Thanks.
Hapo napo ndipo Carter dai hapa basi sasa lazima alazimisha hawa watu waweze kuwasaidia. Manza kamwambia no, wacha ki aya duli makwenda kuhuru, wanafaa wapigwe bako atuambie ni nini ambacho kinaendelea. Wewe
Why won't you let me help?
mbona hamtaki niweze kusaidia?
I'm letting the professionals handle this.
Alexis needs help.
Mimi nataka kwenda kusaidia Alex sasa.
Sit down.
Oh my God, are you okay? Don't ask me how I feel. I'm not okay. I told them that this would happen, but they didn't listen. Why doesn't anyone ever listen to me?
Sir, I absolutely cannot. Now sit down. Just give me 10 seconds to check it out. What have you got to lose? Let me get down there and take a look. If you don't sit down right now. What could be more threatening than me being on this plane right now?
What's the problem?
Oh, there's not a problem. Bring a solution.
Na hapo nipo hapa basi bila shaka pale Alex sasa alikuingilia. Alex sasa akamwambia hapa basi bila shaka pale Matthew, iwapo huyu mtu anasema anaweza saidia, wacha basi akuje kusaidia. Iwapo anasema ako na ujuzi, mwanzo hapa basi Carter wasikiza na kuambia yeye ako na uhakika kabisa kabisa, yeye ako na uhakika, anajua chenye ambacho anaweza fanya. Na ako na flash yenye kuna kisu. Akamwambia hapa basi Matthew, mimi najua kuna taabu, wacha hivyo mnadanganya watu na niko na usaidizi. Enyewe Alex sasa akamwambia Matthew, wacha huyu jamaa apite. Mwanzo sisi tumeshindwa. Nimeona JC akikufa, JC amekufa hivi nikiona. Kwa hivyo chenye ambacho nafaa kufanya hapa basi ni ruhusu huyu jamaa aingie, angalie kama anaweza tusaidia, na kisha hatimaye hapa basi bila shaka pale tuone kama tunaweza saidika.
To help.
Ona ni kwa njira kuguthaka ndeno njiru. Cheki kiparangoto. Kiparangoto anakuwa na ugomvi na Matthew. Nigwendaga umbanirwo. Nilikuwa nataka watu waanze kukuchapa ili tukupiga pamoja. Lakini Matthew aliwaambia, sikiza, kulingana na sheria za ndege, Mtu wa nje hafai kuguza ndege hata kwa vyovyote vile. Cheki, ndege pale inapita. Wololo yaye washalala. Hapo ndipo aliteremka. Na ndugu brother wapenzi watazamaji, dada wapenzi watazamaji, watu wote, kumbuka niliwafahamisha vizuri zaidi, kwa hili ndege kuna msaliti na huenda hata si msaliti moja, huenda hata sio msaliti moja. Sasa jamaa alikuja huko hadi sasa ni kucheki ni nini, wololo yaye washalala. Manze naye akarudi, lakini Manze akashindwa, kwa nini nini iko kwa hii bagi ya huyu mtu? Juu hata karibu akufe akiikimbilia. Manza akachukua bag, anataka kujua huyu cult mwenyewe ni nani. Na usije ukasahau hapa basi huyu ni Donna ambaye ni bibi yake Benji. Benji ndiye analazimishwa hapa basi kupatiana zile Genesis 7. Alichungulia akaona parachute. Niue huyu manzi. Ujaribu kutoa hiyo mangumi unagonga watu. Nigonge manzi nimalize. Kisha watu wote wenye walikuwa hapa basi kwa VIP wote wakaambiwa wachomoke. Shasha. Wote wenye walikuwa kwa VIP wakafahamishwa wachomoke. Kisha maskini wa Mungu hapa basi bila shaka pale sasa manzi amehandwa stara kama hiyo na jangili akadai yenyewe, to tell you the truth guys, you are going to die. Kwa hivyo nataka kuchomoka. Hili ndege lazima litarapuka. Chenye ambacho ninahitaji mimi tu ni kuchomoka. Nipatie hiyo parachute. Nipatie parachute nani? Faster. Manza kama unataka unifunge hiyo parachute faster faster, kama unataka kukaa ukiwa uhai. Alikuwa anajifanya mzuri sana basi bila shaka pale huyo Carter, lakini amegeuka kuwa jangili Carter. Alikuwa anajifanya mtu mzuri sana tena zaidi, lakini sasa amegeuka na akawa gaidi na cheki venye ambavyo anamfanyia Manze shasha. Carter akajifunga parachute design kama hiyo. Cult akajifunga parachute design kama hiyo, check maneno. Yaani kwanza anafungwa na Manze, analazimisha Manze amfunge ile parachute. Manzi anakaa naona we ndoi ndemu ido inongo guthena ndukunyona na gukugutha we. Manzi anajaribu basi kuimagine venye ambavyo ataweza kumgonga. Wakati huo huo Manzi akaambiwa fungua mlango mimi nichomoke, niko na parachute. Lakini Manzi jengine anataka kuchomoka na Manzi akamwambia wewe ndiye tunataka juu ya bwana yako. Lakini Manzi alichora plan. Cheki. Kwenda kuchomoka na Manzi, cheki venye jamaa alifanyiwa. Mtazamaji, nataka ufungue macho mwanzo hapa basi ni kufumba na kufungua macho. Manzi akajishikilia, jamaa akarushwa, kurushwa, parachute kamvuruta, parachute kumvuruta, akakuja akamezwa na engine ya ndege, akatoka akiwa moshi. Alipita katikati ya engine ya ndege akatoka akiwa moshi.
Ruwa ndege inakuwa na engine mbili. Kati ya moja kati ya zile engine hapa basi alipita akatoka akiwa moshi, kumaanisha hapa basi bila shaka para Colt ni kuisha maneno. Asante sana Matthew, walimzubaisha Colt na kumumaliza maridadi ashalala. Kisha fasta fasta hapa basi bila shaka para Matthew akafunga ule mlango. Cult ni kuisha maneno. Na hapo ndipo sasa rubani alicheki akaona sasa the only thing they can do ni kuland this plane. Watailanda namna gani? Chenye kina control hii plane kiko kwa engine ya ndege, na engine moja imewekwa kando, na kwa hivyo ni kumaanisha ni kwa hii engine nyingine. Kwa hivyo Mus Ali Khan akapigia hapa basi Agent Coman mawasiliano na akamwambia ninataka ulipue hii engine nyingine, kisha ukiilipua tu hivi na mimi nihakikishe ndege limelanda, tuweze kuokoa maisha hawa watu. It will be a one calculated move. Lazima tuweze kuokoa maisha ya watu. Lile ndege lingine liweze kuitwa lile ndege la kiwana polisi, likuja na kombora li target engine na kakombora kadogo. Kitambo lile ndege liweze basi kuruhusu control kabisa, ile speed itakuwa imewachiwa nayo, awachilie miguu, miguu ikanyange chini, ndege lilanda. Kitu itakuwa operation calculated move.
Right.
Kwa hivyo Coman aliambiwa sasa, nataka utafute hapa basi expert wa kurusha kombora, mfuate ndege letu, lipua engine. Kitambo majangili wajue ni nini ambacho kinaendelea hapa basi juu, chenye ambacho wana control nacho ili ndege kiko kwa engine. Kitambo wagundue niwe nimeweka ndege chini na likatua, plus hawataweza kuicontrol. Mwanzo chenye ambacho wameweka kina control hili ndege kiko kwa hiyo engine, na hiyo engine ndio nataka mripuke tena muweze kuilipua, yani faster faster. This must be an operation calculated move, kitu ambacho kitaweza kufanywa haraka iwezekanavyo. Kwa hivyo watu wengine wote kwa ndege wakaambiwa sasa lazima muambie watu wakae side ile ingine ya engine, watu wakae pande moja kwa ndege. Wakikaa pande moja kwa ndege wajifunge mishipi tight. Mwanzo lazima hili ndege liweze kutua na litaweza kutua na spidi ingine gana nie.
For the device to feed off of. Is there any way for you to cut the engine?
No. But you can. I need the F-18 that's been tailing us to shoot out the engine. Prepare the cabin. We're going home.
Kila mtu akae standby. Mambo ni mawili. It's either we live or we die. Unakambu hapo basi.
Isn't it landing?
Mbona hapa basi bibi yangu hajakuja nyumbani? Lakini aliambiwa wacha nikuambie ukweli. Lazima watu wote wakufe. I'll give you your 10 million. You'll go buy another wife. You give me my Genesis 7 code.
Once they finish sifting through the debris from that plane, they're going to find out that the code that
Kwa sababu hao watu lazima wakufe. Kuna ingine tunaweza tukafanya. But I'll give you your money. Your wife was dead before we started this.
onto my drive, it was also transferring data onto your system.
Kwa hivyo uweze kuwa maisha ya bibi yangu.
Got the deal what?
I did this for my wife.
Another one with all of the money that I'm giving you. Now give
Akaambiwa nipatie my drive. Nipatie Genesis 7 code. Unaweza enda utafuta bibi mwingine, ukikataa nitakuua, pesa zikupotee na kodi nichukue. Bado sijakwambia password.
Fine.
But anyway, ni sawa. After all, $10 million is a lot of money. Chukua check.
Think
Nikono na uhakika aje hii check itaenda through. Akamwambia check lazima iende through. Sisi materrorist tukikwambilia pesa tunakupatiaga. Tukikwambilia kifo tunakupatia kifo. Lakini akamwambia sasa, what about my wife? Akaambiwa go get another woman. $10 million. I love my wife sana. Napenda bibi yangu sana tena zaidi. But haisuru.
can be.
Unataka code? Eh? Bash, kitanzi shasha. Na huyu mama Harriet bana machizo. Harriet bana machizo. Jamaa yetu anachukua bunduki, chukua bunduki akazubaa zubaa. Na huyu sio wale watu ati unazubaa, huyu ni unang'ang'ana na yeye unapiga kama mwanaume. Huyu ni mwanamke lakini unafaa ugonge kama mwanaume. Kisha na maana mde tunga jicho.
Asante sana. Maridadi alimdunga kichwa jicho, kisha akachukua bunduki akamwambia bye bye and remember I have the money and I love my wife. I'm sorry, ndege haiwezi katua. Pole sana.
It's dead before we even start.
Bibi yako ni kwisha. Lazima ndege ripuke. Terms and condition apply. Sheria na masharti. Sheria na masharti gani? Risasi kaingia kwa lile jicho. Wa Ashalala kaona amelanda chini, akawachana na yeye akiwa na uhakika na akiamini ati ameshamuua tayari Harriet. Atafanya nini? Pesa ndio ako nazo. Lakini sasa wana polisi lazima wakuje washoot ile injini nyingine. Naye rubani lazima atumie ujuzi wake wote wa hali ya juu zaidi kuhakikisha lile ndege sasa litalanda bila engine, kumaanisha sasa itakuja tu kama kimkebe kigonga chini. Uzuri miguu zipo zile gurudumu. Kwa hivyo alimwambia mwanapolisi, wacha kupoteza wakati, this is a matter between life and death. Mambo ni mawili, tuishi ama tufe, na heri tuishi, heri tufe tuking'ang'ana basi kwa maisha yetu kuliko tukae tu namna hii ati tuweze kudedi. Kwa hivyo wewe ripua engine namna gani, Agent Coman? Lipua engine nyingine. Kwa hivyo P52 ikatumwa Santa maridadi ikiwa na missile. P52 shasha imetumwa ikiwa na missile. Adothe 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 twati ni tukue kana turiuke maundu ni mere nigukuo kana ni kuriuka, mambo ni mawili, kukufa ama no manga ini ndakua ni ukuona we reke ndimwire ndakua ni mukuona. Kiparangoto wandala ya engine iweze kuripuliwa. Engine ile lingine bishara ile engine lingine liweze kuripuliwa bila shaka para kama hiyo. Na ni huyu Arax sasa kwa upande mwingine bishara ukicheki Arax sasa kuna simu, kuna mtu ambaye anajaribu kupiga simu. Kuna mtu ambaye anajaribu kupiga simu. Huku rubani akasema you are wasting my time, do it. Ripua. Efana sasa kandi na kuambia kwa pana fukura moto fukura moto fukura moto fuweza fuka yako chini fu engine fura kujeko furupuriwe fu engine funa kujeko furupuriwe na fukurupuriwa fu Jehova tu fu munyonyi fu mwenyewe ndio funawezeko fana fanya nini fusaidieko fana fushosho wacha fuka yako hapa ndio fukikufa fukue fukichueko fumekufa fukua na fushosho handi na kumbolela kwa mwana wefea kumedhoka zaidi. Donna alikuja kutafuta Alexas. Alexas kuja jifunge mshipi Alexas kidogo. Wololo yai, mnagoja nini sasa? Ripua engine. Sasa ilikuwa wanaogopa mwanzo anaweza kuja kulipua engine, ndege lote liweze kulipuka, lakini anawaambia ripueni engine.
Yeah, Mac.
Alexas uko wapi?
Oh my God, I'm so scared. I know, me too, but we have to.
Najua unaogopa, lakini tuende tukajifunge. Ndege iko karibu kulipuliwa. 7 6 5 4 3 2. Alexas akaambiwa kuja twende tujifunge mshipi, lakini kumbe Alexas ndiye yule msaliti mwingine. Alexas ni jangili. She's a retired Spetsnaz from Russia. Alimwambia pole pole, hivi hatukuwa tunataka namna hii, tunataka kukubeba. Engine ikapatwa, engine kupatwa, ikalipuliwa, engine kulipuliwa. Sasa naye rubani basi bila shaka pale ile ambio yenye ndege ilikuwa nayo juu angani hapa basi ni aweze kuilandisha na afungulie miguu, afungulie migurudumu basi za lile ndege. Huku naye Alexas hapa basi unaona ni Mrasia, cheki venye kichwa chake kinapolea. Alexas ni Mrasia. Wololo yaye ashalala. Ndege nalo sasa ni kwenda upande wa chini na upande kitanzi baina ya manzi wetu Donna na Alexas. Alexas anataka kuchukua parachute wachomoke hapa basi bila shaka pale na nani? Wachomoke hapa basi bila shaka pale na Donna. Hata hivyo alicheki akaona hapa basi bila shaka pale kitu mzuri ni code ziwekwa kwa simu yake. Kwa hivyo akamweka Donna chini. Tega manzi wetu Donna. Na naambia Donna, ukipiga mduru ninakuua. Makosa na ndani ya lile ndege, na sasa na rubani anang'ang'ana kurandisha lile ndege. Call your husband. Mwambie akupatie code. Call your husband na umwambie akupatie Genesis 7 codes faster faster. Kama unataka hapa basi kuchomoka hapa ukiwa uhai.
Code is Benji's, it's not
Lakini akamwambia code zinakuwaga na Benji.
50-50. Huh?
Akamwambia Benji lazima anajua, lazima aokoe maisha yako. Benji lazima aokoe maisha yako. Faster faster, simu Benji akapigiwa mawasiliano. The code.
Donna!
Donna, uko vipi sweetheart?
Benji!
Benji, I love you.
Hata mimi nakupenda sana sweetheart, nakupenda sana tena zaidi.
Yeah.
Kama ni kodi wanataka nitawapatia mara moja.
I know that now, okay? All I want is you.
Ni wewe tu nataka.
I know you do.
Najua unanipenda. Na ndio sababu sitakubali upatie hawa magaidi hizo code. Zinaweza leta Third World War, my dear.
Too, Benji.
I love you too, Benji. That's why
I know that now. And that's why you have to forgive me.
you have to forgive me. Kwa nini?
I'm not gonna let you save me.
Sitakubali upatiane hizo code. Nitatetea maisha yangu mimi mwenyewe. Nitatetea maisha yangu mimi mwenyewe. Pigwa na kichupa kikaingia kwa akili. Cheki damu. Aligongwa kichupa kikaingia kwa akili design kama hiyo. Rubani na yeye inarandi sasa kijeshi. Lile ndege shasha rikuwa spidi, rikuwa spidi. Kama ushabebwa na ndege unajua hapa basi venye ndege wage na kanyaga chini. Sasa imagine hiyo inakuwa ikikontroliwa. Sasa hii haikontroliwi. Imagine hii ndege haikontroliwi. Inakuja spidi yake yote 1 million kilometers per nukta. Na kisha inakuja inagonga chini sana kama watu ni kuomba kwa jina la Baba na la Mwana. Walala yaye. Ndege kanyaga chini na piu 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 piu. Shalala. Alhamdulillah. Walai haleluya. Aabudiwe Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi. Asante sana. Musa alikana akasimamisha lile ndege. Musa alikana akasimamisha lile ndege. Kuna marabishi ndege liliweza kusimama risaini kama hiyo. Ashalala. Walala yaye. Hawa ni wakati wanakuja kuona kumbe Arexas hakuwa mtu ya kawaida. Arexas alikuwa msaliti. Arexas alikuwa pamoja na wale materrorista. Arexas alitaka hapa basi bila shaka para waweze kupigana zile chapaa. But all in all, wakati huo huo sasa ndio wakati chupa za kiserikali zinakuingilia. Wewe wanauliza walikuwa wapi hawakuambiwa. Wana US Navy SEAL, Special Forces, Delta Force wote, CIA, FBI wote, ololo yaye. Washarara baka Kimoda kamaliza squad. Wote walikuwa gara zenye wizi, wanauliza why not tell us? Lakini hapa basi Agent Koma na kada yeye alikuwa anamwamini sana Musa Arkana. Kisha nyuyo akasema acha nikwambie rubani, wewe ni mwanaume. Na ndeto ido, ndeto ido. Kuna kaproti niko nayo pale hivi Githurai, kaproti. Hiyo proti niliuziwa na Sake, mwako kaproti nimekupatia. Afroti kwa Sake ule nako. Kijana umeoa? Kadifu mimi afuna kako fana hafuna fupipi. Okay. Kuanzia leo hii uko na fupipi. Gandifu mimi wezi fuchifunga funaendako fu mara moja fumapateko fupipi na fupipi fwenyewe ni fusoso. Khandi nakumbolela mambo ni mzuri sana. Hapa ni mwingine meishi naye Benji na Dono akakuja kupatana hakika. Hii ni kwa usaidizi hakika na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu hakika. So God akawasaidia na hatimaye bishi wakaweza kupata kutua rubani kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu hakika akaweza kutuliza lile ndege, ingawaje kuna watu waliweza kudidi kama vile kina JC, hali kadhalika bishi na attendants wengine aliweza kuumia. But all in all hapa basi bila shaka pale wengi ni walioweza kuokoka na materrorist hawakuweza kufaulu kwenye nia yao na mishoni yao ya kuweza basi kuua kila mtu kwa lile ndege, ati ili iweze kuwa kwa tisho, iweze kuwa tisho kwa serikali na kadhalika. Benji na Donna wakabakia kuendelea hapa basi na maisha yao, na kumbuka tayari alikuwa na zile 10 million. Sasa hizo ni kujibonda pole pole, na akawacha kazi. Benji aliwacha kazi na akaenda kubonda zile pesa wakiwa na Donna. But ndugu brother wapenzi watazamaji waliotuandalia hapa basi Fast and Furious, walitaka kutuonesha pia kuna Fast and Furious Part 2. Mwanzo ndio huyo Harriet, kumbe hakukufa. Harriet hakukufa na alikuja kupata ule mtu mwenye alipatiwa kazi yake Benji kumhanda, kumfahamisha anataka nini, anataka zile Genesis 7. Bado ni no rish, ndugu brother mpenzi mtazamaji, hata kama wanatuonesha kuna sehemu ya pili, kumbuka bishi ni kama vya kawaida, chochote kilicho na mwanzo hata kikiwa kitamu namna gani bisho lazima kiweze kuwa na mwisho wake. Kuna marabishi Fast and the Furious ni mwisho mwisho. Kamishna wako Mansurakta Aitopa Ranking DJ Ranking Afro Amigos, the Fast and the Fierce, mwisho mwisho.